Kuvunja madhabahu zinazopingana na kucheleweshwa maisha yetu. Kuvunja madhabahu zinazopingana na kucheleweshwa hatima yetu. Kucheleweshwa hatima, kucheleweshwa maisha yako. Kuvunja madhabahu. Ili somo nalifundisha, lakini lina vita yake ndani yake. Ili somo nimelileta kwako, lakini lina upinzani na huwa linadhibiti sana. Nikiandaa somo kama hili maalum, huwa linadhibiti watu wasitoke. Ndio maana unaweza ukaona hata ibada iko hivi leo, kwa sababu kule katika ulimwengu wa roho wanajua, wanatambua ya kwamba hawa watu wakienda kanisani leo watafunguliwa kwenye madhabahu zinazowapinga, watafunguliwa kwenye madhabahu zinazowachelewesha. Ngoja nikwambie, sio kila madhabahu unaweza vunja. Na kuna watu wana kitu cha mazoea kusema tunaenda kuvunja madhabahu, tunaenda kuvunja madhabahu. Madhabahu ni kitu ambacho sio cha kuchezea. Madhabahu ni kitu ambacho sio cha kuzoelea. Madhabahu, naomba unisikilize vizuri leo. Madhabahu inaweza ikakupinga sana kwenye maisha yako. Madhabahu inaweza ikakudhibiti. Madhabahu inaweza ikakuchelewesha. Kuna watumishi wengi wanasema tunaenda kuvunja madhabahu, tunaenda kuvunja madhabahu. Madhabahu sio kitu cha mchezo. Inawezekana madhabahu kabisa usiivunje ya mtu kufuatana na gharama alivyoigharamikia ile madhabahu yake. Madhabahu sio kitu cha mchezo. Kuna watu wanakufa kwenye madhabahu za watu. Kuna watu wanaangamia kwa sababu ya kuvunja madhabahu za watu. Madhabahu ni kitu ambacho sio cha kawaida. Madhabahu ya ulimwengu wa roho inajua. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa, sio mbali hapa Moshi, ameumwa muda mrefu. Sasa dada mmoja akaniambia, mchungaji, ni vyema ujue hili, nimepeleka mtumishi wa Mungu kule nyumbani kwetu ili akamwombee mama yangu. Kila mwaka mama yangu huwa anakuwa kichaa, kila mwaka mama yangu huwa anakuwa kichaa. Mwaka ukiisha yule mama anakaa salama, lakini ukifika mwaka mwingine yule mama anakuwa kichaa. Akasema tumemchukua mtumishi mmoja tukampeleka kule. Alipofika yule mtumishi akasema, madhabahu ndo hii, ileteeni panga. Akakuta wenyeji wa huko wanajua masare, akakuta sehemu maalum imetengenezwa, wakaambia hii ndio madhabahu, na hii madhabahu inawezekana ndio inamtesa huyu mama. Alipofika pale akaanza, lete panga, lete hiki. Akafika kwenye ile madhabahu, navunja madhabahu, navunja madhabahu, navunja madhabahu, lete na hiyo sadaka. Ameshikilia na sadaka, navunja madhabahu, navunja madhabahu inayomfanya huyu mama awe kichaa, navunja madhabahu. Kavunja, kavunja, kamaliza, akaondoka. Mtumishi wa Mungu kapewa bahasha kubwa nono, kaondoka, kapewa na chakula. Jamani, nikienda na wewe, kama nimeenda kwenye huduma, nikikwambia hamna kula, wewe ulioko nyuma yangu na kula ili wewe. Unajua kuna watu walafi. Mchungaji hataki kula, huyu ameshiba, acha mimi nipige. Unapiga. Unakula. Mtumishi wa Mungu anamwambia Mungu, anampa maelekezo, ukifika kwenye huo mji usile wala kunywa. Sasa Subiri. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akala, akapewa bahasha yake nono, akapanda gari, akarudi. Ametoka vizuri, akafika maji ya chai, akaruka sana, akaja Tengeru, akaruka sana, kaja kambi ya chupa, akaruka sana, akafika Philips. Wakati amefika Philips, inabidi ashuke ili aelekee kwake. Akashuka vizuri, anatafuta njia ya kwenda nyumbani, haioni. Ni mtumishi wa Mungu anatafuta njia haioni, anatafuta njia haioni. Amezunguka hapo kama lisaa nzima, wakamkuta, wakamwambia, vipi, unaenda wapi? Akili zimeshafanya nini? Zimeruka. Zimefanya nini? Zimeruka. Hajui anakoenda. Wanamuuliza unaenda wapi, hajui. Wanamuuliza unaenda wapi, hajui. Wanamuuliza unaenda wapi, hajui. Ikabidi mtumishi wa Mungu wambebe, wampeleke kwenye maombi. Mtumishi anamwombea, mzimu ukanyanyuka, ukasema alipewa mamlaka gani kuja kuvunja madhabahu? Anajua gharama tuliyoitoa kwenye hiyo madhabahu. Mama yule amekuwa salama, lakini angalia ile nguvu imeenda kwa nani? Halo. Sasa yule binti akanambia, mama, mtumishi wa Mungu, tangu yule mchungaji ameombewa akapona, ile nguvu ikarudi tena kwa yule mama, akaanza tena kuwa nini? Kichaa. Akasema naomba twende nyumbani ukavunje madhabahu. Nikasema ngoja nimuulize Mungu, ngoja nimuulize. Mpaka leo mpaka kesho sikwenda. Najua Mungu aliniambia yule mama kwa nini amekuwa kichaa. Alikuwa ameolewa kwenye boma la watu, akafunga na ndoa kabisa. Cha ajabu amekaa pale akabeba mimba, lakini kilichotokea yule mama akavurugana na yule mume, akakimbia kwenye ndoa, akaenda akakutana na mwanaume mwingine akaolewa. Alipoolewa hakumwambia mwanamume kwamba nina mimba ya watu. Akachukua ile mimba akampa yule mwanaume wa pili, akazaa na akamwambia mume wake, hii ni mimba yako. Kwa hiyo ile mizimu ya upande wa kule alikofungia ndoa kwanza, wanadai mtoto, na tayari yule mtoto alishabadilisha, akasema huyu mtoto ni wa nani? Ni wa kwako. Sasa atabadilishaje kumchukua tena kumrudisha huko? Akanambia ndio maana huyo mama anakuwa kichaa, mizimu imempiga. Maombi ni mazuri, ukiwa kwenye maombi unapewa taarifa. Sio kila madhabahu unaenda unavunja unavunja, mingine ni ina uhalali. Nikamwambia rafiki yangu, ninakupenda sana, lakini huduma ya mama yako ni ngumu mno, ni vita ya uhalali, ni madhabahu ndio zinamtesa, ni mizimu inamtesa ya upande wa kwanza. Halo, ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu kwa sababu watumishi wako. Imagine yule mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda kuwa kichaa, kama asingeombewa kutolewa yule mzimu, maana yake yule mchungaji ndo angekaa na mizimu ya watu. Usichezee madhabahu. Kuna watu ni wataalamu, naenda kwenye madhabahu ya mtu navunja, lete na yale zinavunja, navunja wewe shetani, navunja nia madhabahu zinazomtesa huyu. Wewe unajua Pewa maelekezo au unaenda tu? Mingine nitaka kuniua, naenda Ukerewe. Nimepanda boti, boti linayumba, tunachota maji, tunachota maji, watumishi wa Mungu, tumekoswa koswa mara nne kumezwa na maji. Tulipofika kwenye ile nyumba tunaenda kufanya huduma, angalia kilichotokea. Wanatuletea chai, ndio maana nimekwambia sio mpaka ule. Wanatuletea chai ile, nashika kikombe kikavunjika. Wakasema au kilikuwa na kreki, wakaleta kikombe kingine kuweka, kikombe kikavunjika. Nikaambia basi, nikawa nafundisha somo la kusamehe. Ili Mungu akufungue, lazima moyo wako uwe safi na usamehe wengine ili uweze kusamehewa. Lakini usiposamehe na wewe hautasamehewa. Ile nafundisha somo, pepo likaruka kutoka kule nyuma likasema, wewe mchungaji, wewe tulitaka tukuue, tulitaka tukuue kwenye maji, umekuja hapa kutusumbua. Kwanza tumekuwekea na sumu kwenye chai. Nikaambia nilishawajua. Wewe ni nani? Akasema mimi ni bibi. Bibi, una shida gani? Akasema unamwona huyu mjukuu, mtoto alikuwa ameparalyze. Mtoto wa darasa la 4 ameparalyze. Wamempeleka mahospitali yote hakuna. Akasema unamwona huyu mjukuu unayemsumbua eti umekuja kumwombea. Huyo mjukuu nilishampa mikoba zamani, ndiye anayemiliki cheo changu. Huyo ni mrithi wangu. Unakuja kuniharibia mambo yangu. Ndio maana tumekufuata kule kwenye maji. Alafu ulipokuja hapa tukaona bora tukumalize. Nikaambia, oh, sasa huyu mtoto ni malaika. Huyu hawezi kubeba mikoba yako. Ndio maana tumekuja hapa, tumeleta habari njema. Akasema hapana. Unamwona babake? Anasema babake tayari yeye ana mikoba. Na huyu ni mtoto wake wa kwanza, lazima achukue mkoba. Kwa hiyo unakuja kutuvunjia mambo yetu, unakuja kutuharibia. Nikasema Yesu amekuja hapa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi sifi na hiyo sumu yenu, mimi sifi. Nikafungua watu na watu wakapona. Halo, sema madhabahu. Madhabahu ni kizuizi. Madhabahu za nyumbani kwenu zinaweza zikakuchelewesha. Madhabahu za anga zinaweza zikakuchelewesha. Madhabahu za mazingira zinaweza zikakuchelewesha. Unajua, nilikuwa namwambia Mungu leo ni ibada ya miguu, akasema hakuna miguu pasipo kuvunja madhabahu. Hawa watu wana madhabahu na madhabahu inawatesa. Utakomboa maguu, utakomboa mikono, utakomboa na masikio, lakini kama madhabahu zimewashikilia hawa watu hawaendi. Akanambia kinachowachelewesha ni madhabahu zinazopingana nao. Halo, ili somo wanafikiri itakuwa na marafiki sana, halinaga marafiki. Ni kama somo la kuvunjia agano la damu. Agano la damu, kwa sababu watu kuna damu za uhalali. Halo, madhabahu ni nini? Kufundisha vitu vichache kabisa hapa ili tukaombe, sababu kuna wageni wanaanza safari kuja kwa ajili ya ibada ya pili, na hapo ndio nitatamka neno la kinabii kwenye ibada ya pili. Madhabahu. Madhabahu ni mahali pa ibada. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Nisikilize, sema madhabahu. Jifunze kutoa sauti. Madhabahu ni sehemu ya ibada. Hapa ungekuja usingekuta madhabahu, ingekuwa tu ni kawaida. Madhabahu ni sehemu ya ibada. Hakuna madhabahu, hakuna ibada. Kinachofanya hapa iwe ibada ni hii madhabahu. Kinachotufanya mahali hapa pawe ibada ni hii madhabahu. Naongea na mtu. Madhabahu ni sehemu ya Sasa mchungaji, mbona tunaombeaga nyumbani? Kwa hiyo ukoje? Na nyumbani unapoombea, pale ulipopatenga pa kukutania na Mungu wako ndiyo madhabahu. Pengine uko ofisini, pale ambako unajipinda ukaenda ukaomba, ile ndiyo madhabahu. Mnamkumbuka Danieli? Danieli ameenda ugenini, yuko kwenye falme za miungu kwa Nebukadneza, wameweka sheria ya kwamba hawaruhusiwi watu kuomba, lakini Danieli akatenga mahali akapaweka pa ibada. Maana yake pale ndio ilikuwa madhabahu yake ya kwenda kuomba. Haleluya. Sema madhabahu ni sehemu ya ibada. Madhabahu ni sehemu ya ibada, na ibada yako unapomaliza, hapa ndipo unapomtolea Mungu sadaka zako na dhabihu zako na maungo yako. Haleluya. Hebu leo tega sikio niwe mwalimu. Tega sikio niwe mwalimu. Alafu jioni nitaachilia miracle. Leo hata nikufundishe kwanza. Watu wengi wanateswa na madhabahu. Madhabahu ya Mungu ipo kwa ajili ya watu, kwa ajili ya ibada. Ukisikia mtu anakwambia naenda kanisani, maana yake pale anapoenda kanisani kuna madhabahu. Nitakuonesha huko kwenye Biblia imeandikwa kabisa madhabahu. Mwanzo 12 mstari wa 7. Kuna madhabahu. Kama hakuna madhabahu, basi hakuna ibada. Popote unapoona kuna ibada, kuna madhabahu pia. Popote unapoona kuna ibada, kuna madhabahu pia. Kuna madhabahu ya miungu, kuna madhabahu ya Mungu. Sasa naanza kukufundisha madhabahu ya Mungu. Popote unapoona kuna ibada, lazima pale kuna nini? Kuna madhabahu. Mwanzo 12 mstari wa 7, naomba msomee haraka haraka.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu.
Naye huko akamjengea Bwana madhabahu. Ibrahim anapewa nchi. Halo?
Amen.
Nisikilize, naomba watoto msivuruge, la sivyo nitawafukuza mwende nje. Nitawafukuza mwende nje. Mnisikilize, mnaweza mkawa madhabahu pia, kwa sababu madhabahu itafuti sehemu ya kupumulia. Madhabahu. Mungu anampa Ibrahim nchi, lakini angalia alichomwambia. Alimwambia utafanya nini?
Jengea madhabahu.
Utanijengea madhabahu. Ibrahim alijua Mungu anataka ibada. Mungu akitaka ibada, lazima umjengee Mungu madhabahu.
Amen.
Madhabahu ni sehemu ambayo Mungu anakuja kukutana na watu wake.
Amen.
Nimesema Mungu anakuja kukutana na watu wake ili awape chochote wanachokitaka, ili awape mali zao, ili awape afya, ili awape nguvu, ili awape kazi, ili awape madhabahu. Ibrahim anamjengea Mungu madhabahu. Sema Ibrahim anamjengea Mungu madhabahu.
Namjengea Mungu madhabahu.
Alijua Mungu anataka ibada. Hakuna ibada sahihi kama hakuna madhabahu. Hakuna ibada sahihi kama hakuna madhabahu. Cha kwanza alipompa nchi, ndio maana kama uko kwako na Mungu amekupa ardhi na umejaliwa kujenga, kama hauna chumba cha madhabahu, kama hauna madhabahu ya kukutana na Mungu, basi utakuwa umekosa kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Mimi huwa nawafundisha, hata kama umepanga nyumba chumba kimoja, pale kwenye kile kichumba, kwenye pembe namna hii, Rafiki yangu mmoja yuko Marekani, Vera, akaniambia mchungaji, mimi nikitoka Tanzania, akasema nikifika pale watoto wakishanipokea mabegi, nakimbia kule juu gorofani, kuna sehemu yangu nimemtengenezea Mungu madhabahu, pale ndipo namimina machozi yangu, pale ndipo napomimina. Anasema na nikifika tu pale, yaani nikianza kuomba Mungu huyo hapo. Sio kila mahali ukianza kuomba Mungu huyo hapo. Jifunze kupaweka wakfu mahali unapokutana na Mungu wako. Haleluya. Pale watoto hawasogelei, pale hamna mikojo, pale hamna sijui kuchezea kuangalia TV, no. Na unawafundisha watoto wako, mahali hapa ndipo nakokutana na Mungu. Mungu ni nani? Ni yule anayetupa mahitaji yetu, ni yule anayetulinda, ni yule anayetutunza. Wafundishe watoto wako wamjue Mungu ni nani, wasikae kama wapagani. Leo tumelea wa kizazi ambacho ukimwambia mtoto twende kanisani haendi. Kwa sababu gani? Hajafundishwa kwenda kanisani kukutana na Mungu. Mwanadamu yoyote ameumbiwa kumwabudu Mungu. Alo. Mwanadamu yoyote ameumbiwa kumwabudu Mungu. Kama huyo mtu amwabudu Mungu na kama huyo mtu haendi kanisani, ujue anaabudu miungu yake. Na kama aabudu miungu yake, basi anajiabudu yeye mwenyewe. Halo. Ibrahim anamwambia Mungu, cha kwanza anamwambia nitakupa nchi. Hebu soma tena, soma tena wewe mwenye Biblia. Soma tena hiyo Mwanzo 12. Soma usikie mstari wa 7 anasema
Bwana akamtokea Abrahamu.
Bwana akamtokea. Sasa tumwache Abraham, sema wewe. Sema Bwana akanitokea mimi Aneti.
Bwana akanitokea mimi Matthew.
Ehe.
Akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Akasema uzao wako, sema uzao.
Uzao.
Uzao ni baraka, uzao ni watoto, uzao ni mifugo, uzao ni kitu chochote unachokifanya.
Amina.
Anasema uzao wako nitafanya nini?
Nitawapa nchi hii.
Nitawapa nchi. Nchi ni ardhi.
Amina.
Nchi ni nini?
Ni ardhi.
Ni ardhi, ni udongo, ni shamba. Hiyo ni ardhi. Kibiblia inaitwa nchi, lakini ni kitu kile kile. Ni udongo, ni shamba, ni ardhi, ni mavumbi. Anasema nitampa, nitakupa. Ehe.
Naye huko akamjengea
Na je, Mungu akamjengea nini?
madhabahu.
Alijua ya kwamba huyu Mungu aliyempa ardhi, lazima Mungu atataka ibada.
Amina.
Hata wanaofundishwa niangalieni mimi. Baba, hata hao wanaofundishwa niangalie mimi. Huyo yuko kwenye kazi yake. Niangalie mimi, nisikilize mimi. Ndio maana nawaambiaga mtulie. Ukishatoka hivi watu wanageuza mawazo. Watu wanageuza mawazo. Hapa Mungu akampa kitu cha thamani. Alipompa ardhi akamwambia nijengee nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Maana yake nini? Nijengee mimi, nitakuja hapo ili kukamilisha mambo yako. Kwa hiyo kitakachokuwa kinamleta Mungu pale ni nini? Nisikilize mimi, sema kinachomleta Mungu ni madhabahu. Alipomjengea madhabahu ikawaje?
Mstari wa 8.
Ehe.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake.
Ehe. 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 Ehe.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Ehe. Ehe.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Sikia, akamjengea Bwana madhabahu huko. Wangapi wako nyumbani? Wangapi nyumbani mna madhabahu? Angalia. Sasa Mungu anakujaje pale nyumbani? Haijalishi una chumba kimoja. Unapomwita Mungu, ile ni ibada unafanya. Au ningeuliza mfano, ni wangapi huwa wanaomba nyumbani? Wangapi huwa wanaomba nyumbani? Tengeneza madhabahu kwamba hapa ndipo napokutana na Mungu wangu, hapa ndipo namtengea Mungu madhabahu. Hata mtoto asichezee pale, hata watoto wasiweke makopo pale, hata sijui nini. Na unapomjengea Mungu madhabahu pale, ukimaliza kuomba ndiko unapotoa sadaka zako pale. Hebu endelea kusoma. Akamjengea Mungu madhabahu huko.
Akaliitia jina la
Lakini ndani yake kiko kifungo. Sema kifungo.
Kifungo.
Inawezekana Mungu amekupa nchi na umemjengea Mungu madhabahu na unaisikia sauti ya Mungu, lakini ndani yako kuna kifungo unatakiwa ufunguliwe. Tutaona baadaye. Kuna kifungo unatakiwa ufunguliwe. Huyu ni Ibrahim, amekutana na njaa kwenye nchi ya ugenini, lakini anamfundisha mke wake, anamwambia wewe mke wangu ni mzuri sana, tukifika kule najua na yule mfalme anapenda wanawake, akikuona wewe atakutamani. Kwa hiyo lazima tupange mbinu ili mimi nisiuawe na wewe usiuawe. Ukifika kule ukatongozwa, cha kwanza ukikuuliza huyu nani, mwambie ni kakaangu. Hiyo dhambi ipo mpaka leo, mpaka leo. Kuwa makini sana, usije ukasema mimi nimeokoka kuliko Mungu. No, inawezekana ndani yako kuna kifungo hata wewe ambacho hujui. Mungu atusaidie. Sema kuvunja madhabahu. Sema kuvunja madhabahu.
Vunja madhabahu.
Sema kuvunja madhabahu. Madhabahu ni mahali ambako Mungu anakutana na hatima za wengi. Nimesemaje? Na hatima za wengi. Madhabahu ni sehemu ambako Mungu anakutana na hatima za wengi. Huamuriwa, ambako Mungu anakuja kuamua hatima za watu. Mungu anakuja kuamua hatima yako. Madhabahu. Ndio maana madhabahu sio sehemu ya kuchezea. Halo? Ukisoma Kutoka pale 29 anasema madhabahu itakaswe ndani ya siku ngapi? 7. Madhabahu iombewe. Madhabahu itakaswe. Kwa sababu madhabahu ndio imebeba hatima za watu. Kwa hiyo madhabahu ikiharibiwa, maana yake hatima za watu zimeharibiwa. Madhabahu. Madhabahu ni sehemu takatifu. Kila mmoja aliyekuja mahali hapa ameiangalia madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ikiharibika, maana yake hatima za watu zimeharibika. Halo. Halo kanisa. Halo kanisa. Mungu atusaidie kuelewa hili somo. Madhabahu. Madhabahu ndiko Mungu anakuja kuamua. Ndio maana alimwambia Ibrahim, cha kwanza nijengee madhabahu. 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 Ndio maana tunavunja madhabahu zinazopingana na baraka za watu. Tunapinga, tunavunja. Kuna madhabahu za shetani zinazopingana na baraka zako. Hata mtumishi akisimama pale madhabahuni, kwa jina la Yesu pokea baraka. Zile madhabahu zinazopingana na wewe zinazuia kile kinachotoka madhabahuni kuja kwako, kwa maana hizo madhabahu zina uhalali na wewe. Madhabahu za nyumbani, madhabahu wengine amezitengeneza mwenyewe, amezigharamikia mwenyewe. Kuna mwingine amenunua madhabahu zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unayeniangalia, haleluya. Mungu akusaidie. Tuangalie kitabu cha Samueli, Samueli wa pili 24, tutaanzia mstari wa 16. Uone hizi madhabahu zilivyo na hatari.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Samueli wa pili 24 kuanzia mstari wa 6 wa 16 mpaka 25.
Lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akaghairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha, sasa ulegeze mkono wako.
Ndio.
Naye yule malaika wa Bwana alikuwa karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyepiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi Lakini kondoo hawa wamefanya nini?
Weka kituo, weka kituo kidogo. Huyo ni nani? Mtu mmoja anaitwa nani?
Daudi.
Daudi. Daudi amekosa. Daudi ametenda dhambi. Daudi nchi yake imeachiliwa tauni. Sema tauni. Daudi amefanya dhambi, kwa hiyo tauni imeruhusiwa ili kuangamiza hawa watu. Lakini angalia Daudi anavyoambiwa, angalia Daudi anavyoomba. Halo. Anasema hawa kondoo wamefanya nini?
Ni mimi niliyopotoka, lakini potoka.
Ni mimi niliyofanya nini? Niliyopotoka. Maana yake ni mimi niliyotenda dhambi. Eva, nina jeshi lako nje, naomba muingie kanisani. Kuzaa sio shida, shida ni kulea.
Lakini kondoo hawa wamefanya nini?
Wamefanya nini?
Mkono wako na uwe juu yangu
Na mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu.
na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna
Akamwendea Daudi na akamwambia, haya, kwenda wewe kamwinulie Bwana madhabahu. Sema kwenye kiwanja cha Arauna.
kwenye kiwanja cha Arauna.
Arauna. Angalia, baada ya Daudi kuomba, baada ya Daudi kujua kwamba yeye ndo amefanya dhambi, baada ya Daudi kujua yeye kwamba ndiye aliyefanya makosa, Mungu akamwambia okay, sasa nakutuma kwa nani? Sema Arauna. Rudia tena.
Arauna
Nenda ukafanya nini kule?
akanijengee madhabahu.
Ukanijengee madhabahu. Mungu anamchagulia sehemu ambapo atakwenda kujenga madhabahu sahihi. Inawezekana umenunua uwanja, umejenga nyumba, lakini ile nyumba uliyoijenga pale ni madhabahu ya miungu. Ndio maana mateso yanakusumbua. Ikitoka hili linaingia, ikitoka hili linaingia hili. Kwa sababu gani? Ulienda pasipo kuuliza, uliangalia uzuri wa nje. Lakini hii ni vita katika ulimwengu wa roho. Hapo wana wa Israeli wanapata mapigo, wanapata shida. Angalia, Mungu anamwelekeza Daudi sasa, utakwenda kwa nani?
Arauna.
Haruna, ndipo utakaponijengea madhabahu.
Madhabahu.
Endelea kusoma.
Huyo Arauna akatazama, akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia.
Akaona mfalme huyo ni mfalme Daudi na watumishi wake wanamuendea mwenye kiwanja, anaitwa nani?
Arauna.
Arauna.
Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme
Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme.
kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani?
Arauna akasema, bwana wangu mfalme amenijia mtumwa wake kwa kusudi gani?
Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki.
Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kiwanja hiki. Maana yake kilikuwa kiwanja chenye baraka, kiwanja kilichobeba hatima.
Amen.
Na siku nitakunyang'anya hako katoto kakae madhabahuni. Wewe unachezaje na mtoto huko kanisani? Mungu akakupa hicho kiwanja katika jina.
Amen.
Mungu akakupa hicho kiwanja chenye usalama katika jina la Yesu, ambacho hakina migogoro, ambacho hakina magonjwa, ambacho hakina ufukara. Aya, sio kila kiwanja ni cha kwako. Angalia hapa ni Daudi anapewa maelekezo. Mungu anamwelekeza ni wapi utapata kiwanja kilicho salama ukanijengea madhabahu huko. Na nimekwambia madhabahu Watu. Naona tauni inakuachia katika jina la Yesu. Naona tauni inakuachia katika jina la Yesu. Ile tauni ulipokuwa umejenga hiyo nyumba ina magonjwa, naona inakuachia katika jina la Yesu. Sema tauni. Sasa hivi kuna tauni za kila aina. Ikaendelea. Umefika mstari wa ngapi?
Wa 22.
22, nenda mpaka 25.
Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na ajitwae akatolee yaliyo mema machoni pake.
Akamwambia Daudi, ndio.
Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa,
Sadaka ya
tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, ee mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua kile kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Mpigie Yesu makofi. Kuna wakati kuna vita ambavyo hata mchungaji hawezi kuvitoa. Angalia, Mungu anampa maelekezo. Arauna anamwambia Daudi, mimi hivi hiki kiwanja nitakupa. Daudi akasema sitakichukua bure, nitatoa sadaka, nitakinunua kwa fedha, alafu nikishakinunua kwa fedha nitakuwa na gharama nacho, nitakuwa na umiliki nacho. Mwambie jirani yako usipende vya bure, toa gharama. Bwana Yesu atusaidie. Huyu ni Daudi, anatoa pesa, ananunua kile kiwanja. Umeona, kwa thamani ya fedha, kwa thamani ya ng'ombe, kwa thamani. Kuna madhabahu zingine haziwezi kutoka kwa sababu hizo madhabahu walisimamisha sadaka. Tutaona huku mbele, tutaona huku mbele. Ni hatari sana hata Mkristo kwenda kanisani pasipo sadaka. Nimesema ni hatari. Andika hiyo, sema ni hatari. Ukiona kitu kimeandikwa ni hatari, maana yake kaa kwa tahadhari, kaa kwa tahadhari. Ni hatari sana, unakwenda kuvunja madhabahu na hauna sadaka. Kuna sadaka zinasimamishwa kwa ajili yako ili wewe ufe, ili wewe usifanikiwe, ili wewe usiinuke, lakini iko sadaka ya mwana kondoo leo katika jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja. Daudi akawa na ufahamu. Ngoja nikwambie, Mungu ni master. Haijalishi wewe ni mtumishi, unaomba Mungu anakusikia namna gani. Ukikosea, Daudi alijua hapa nitakufa. Nisipoomba nitakufa na hao watu niliopewa ni waongozi, nitakufa. Daudi akaingia kwenye maombi ya toba. Mungu anasema Daudi alipolia ndipo akamwelekeza ni wapi aende. Halo, unatakiwa maelekezo ni wapi uende. Nimesema unatakiwa maelekezo ni wapi uende. Sio kila madhabahu inaweza ikakufungua. Sio kila madhabahu inaweza ikakuponya. Sio kila madhabahu inaweza ikakufungulia njia. Sio kila madhabahu unaweza ukaenda ukapata kazi. Sio kila madhabahu unaenda ukapona. No, unatakiwa maelekezo sahihi kutoka kwa Bwana. Na mtu mmoja aseme amina. Kuna madhabahu zingine mnazitafuta kwa gharama zenu, mnakuja mtumishi amaliza. Na hiyo ni hatari sana. Unaenda unapanda magugu, unapanda, unapanda, unapanda. Vikikulemea ile madhabahu inashindwa, unasema naenda kwa neti. Yule ndio atanivunjia madhabahu. Lazima tuulize. Kuna mtu ananielewa? Haleluya, wana wa Mungu. Lazima uulize unaenda madhabahu ipi? So naenda tu. Mungu anataka Madhabahu inayojibu, madhabahu inayoponya, madhabahu inayokamilisha maisha yako. Mungu akusaidie kuelewa.
Amina.
Mungu atusaidie. Andika hivi, nilikuwa sema hivi, Mungu atusaidie. Kuna watu wanatembea kwenye tauni, kumbe unahitaji kujua madhabahu iliyo salama. Iliyo salama. Naposema madhabahu iliyo salama, lakini unajua tulikimbia. Ilikuwa ni siku ya tamasha na sisi tumeenda, kumbe tumevamia madhabahu ambayo sio sahihi. Kuna wengine mmefungwa na madhabahu ya miungu. Kuna wengine mmefungwa na madhabahu ya mizimu. Wengine madhabahu ya kichawi na watesa. Wengine madhabahu ya kichawi. Madhabahu za kichawi peleka kwenye madhabahu ambayo sio sahihi, ambayo sio salama. Madhabahu za kichawi lazima zitakuelekeza kwenye madhabahu za kichawi. Wengine mnateswa na madhabahu hizo. Mnateswa. Mnateswa. Tunamwona hapa Daudi alinunua shamba kwenye madhabahu zenye ushuhuda. Alinunua madhabahu, alinunua ardhi sahihi. Wengine mnateswa na madhabahu ya mashamba mlioyanunua. Mashamba ya migogoro yana laana, yana madhabahu za manunguniko. Unaenda kwa kuwa wamekwambia bei nzuri, unanunua lile shamba, kumbe ni shamba ambalo lina madhabahu za shetani na linakutesa kizazi hadi kizazi. Hello. Kuna mtu mmoja ambaye aliteswa. Ushuhuda huu, kwanza ushuhuda wa kwangu mimi mwenyewe, nilipoanza kupanga hapa, kwanza nimenunua, nilianza kupanga. Walipojua nimejenga madhabahu ya Mungu, madhabahu za kigeni, madhabahu za wenyeji, madhabahu za wachawi, waliinuka nao wakaenda wakajenga madhabahu za kupingana na madhabahu ya kweli. Tena wakaandaa na sadaka, tena wakachinja na ng'ombe, wakasema ile madhabahu tuitaki pale. Walipoulizwa ni kwa nini, wakasema ile madhabahu itatuharibia madhabahu zetu za kichawi, itatuharibia madhabahu zetu za miungu, itatuharibia madhabahu. Wakaanza kupingana na masihi wa Bwana, wakaanza kupigana usiku wa manane. Siku moja niko nimeomba, nimechoka, nimekaa kama alipokaa mwanangu hapo, nilisikia jiwe linarushwa juu, puu. Nikasema huo mkono ulionyoshwa ukapiga kichwa cha Bwana, huyo mtu asibaki salama. Na yule mtu hakubaki salama. Hakubaki salama. Wengine wakaenda kikundi, wakakaa, wakasema ina maana lile kanisa ndio halitaondoka pale. Hizo ni madhabahu zinapingana na wewe. Umepanga wewe, umeokoka, ile nyumba kumbe madhabahu zake ni za giza. Wanasema huyu mlokole naye anakuja kutuharibia vitu vyetu. Yoyote aliyesimama kinyume na wewe, yoyote aliyesimamisha sadaka, yoyote aliyesimamisha madhabahu za migeni, tunaziondoa kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Kila madhabahu iliyosimama inayopinga, hiyo madhabahu inayokupinga tunaiondoa mbele yako. Usiwe mgeni kwenye haya maombi. Unajua madhabahu zikikupinga unakuaje? Huwezi kwenda, huwezi kusogea. Mimi walisimama tuiondoe hapa. Walienda kusimamisha sadaka. Nitakuona, nitakufundisha watu waliosimamisha sadaka ili usiende. Acha kuwa mgeni kwenye maombi. Ukiambiwa simama uombe, ondoa Madhabahu zilizokukaribia. Unapanga nyumba moja na wachawi, wanasema hey, mlokole kaja hapa, wanaenda wanasimamisha sadaka, wanasimamisha miungu. Ngoja nikwambie, nitakufundisha huko ili utoke kwenye ukawaida. Maisha yako hayaendi, maisha yasogei, maisha hayabadiliki. Kumbe kuna madhabahu zimesimama pale zinalingana na wewe, na wewe hujajua. Watoto wako wakianza kazi wanasema hey, huyu naye kapata kazi, piga ache kazi. Watoto wake nao wamesoma, watapata kazi. Watoto wanashangaa, wanavuta bangi, wanakimbia nyumbani. Mnakumbuka habari za mtoto mpotevu? Anakimbia nyumbani wakati nyumbani kuna mali, nyumbani kuna chakula, nyumbani kuna kila kitu. Akamwambia babake, nipe mali yangu mimi. Kilichokuwa kinamkimbiza yule mtoto kwao ni nini? Na kwao kuna kila kitu. Kakimbia nyumbani kwao, kaenda kula na nguruwe. Imagine maisha gani hayo unakaa. Ongea na mtu mmoja. Kama uko hapa, naomba ukubali kutoka kwenye hizo madhabahu zinazokupinga. Ni madhabahu zingine za kichawi, zingine za miungu, zingine za bibi yako, zinasema wewe ni mahali wewe, huwezi kumiliki ndoa. Zinapinga, zinapinga, zinapinga. Leo unatoka. Nasema leo unatoka. Naongea kama nabii, leo unatoka. Kwenye hiyo madhabahu unatoka. Yoyote aliyejenga na wewe akaweka na sadaka akasema huyu mtu haendi, leo unatoka kwa jina la Yesu. Leo unakombolewa kwa jina la Yesu. Leo Mungu akutoe kwenye hizo madhabahu za giza. Haiwezekani. Umecheleweshwa. Lazima ujichukie. Mtu mmoja akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, kila nikilala usiku naota joka kubwa limenizunguka, naota joka kubwa limezunguka. Kila nikilala naona hilo joka. Alafu huyo mtu ameokoka, kumbe nyumbani kwao wanamiliki miungu, wanamiliki madhabahu, wana madhabahu za mizimu. Kila mwaka lazima waende watandike, kila mwaka lazima waende wanunue mbuzi na kondoo, wamwage damu. Na yeye wamemwambia amekataa. Alipokataa wakamwambia tutaona. Akakaa baada ya muda akaacha kazi mwenyewe. Alipoacha kazi amekaa anahangaika, alikuwa na kampuni zake, anaenda kila kitu, yale makampuni yote yamefungwa, lakini akilala anaona joka kubwa limemzunguka. Unajua kilichotokea zamani, kilichotokea baada ya muda, wakati amelala yule joka anaongea, anamwambia ukitaka kazi, ukitaka na hiyo kampuni, unaona hivi hapa, njoo nisujudie, rudi kwetu, rudi kwetu, rudi kwetu. Yule anahangaika, anasema sijui nirudi, sijui nibaki, sijui nirudi. Nikamwambia hiyo ni mizimu itakubeza, usipange kurudi. Simama na Yesu utauona wokovu wa Bwana. Simama utamwona Bwana. Usisujudie miungu, usisujudie maagano, usisujudie madhabahu. Hizo madhabahu zitakuua. Nenda kwa Bwana atakushikilia, nenda kwa Bwana atakuinua, nenda kwa Bwana atakufanyisha. Utakuwa mkuu sana. Usiogope madhabahu zao katika jina la Yesu. Naomba ukae, naomba ukae. Na twende sawa sawa. Nataka twende sawa sawa. Nataka twende sawa sawa. Madhabahu ikikushikilia ya miungu ni gharama sana kukuachia ili ukae kwenye madhabahu ya Mungu. Itakuachia kwa muda. Kama utajua hii siri, itakuachia kwa muda. Kwa sababu gani? Ina uhalali na wewe. Hasa madhabahu ya miungu ya asili kuzaliwa kwako. Wanasema utaenda, haufiki mbali wewe, utarudi. Utasujudia. Huyu mtu ameokoka. Kampuni zimekufa. Kwenye kazi ametoka na ajui ametokaje. Akaenda mwenyewe akaandika barua, nimeacha kazi. Akadhulumiwa kila kitu. Lakini akilala usiku, lile joka kubwa limezunguka mali zake. Alafu linamwambia njoo, kama unataka hizi mali njoo, njoo, njoo. Mungu akusaidie. Hizi madhabahu zinazokuchelewesha hatima ya maisha yako lazima uzijue zimesimamia wapi.
Ujue wewe ni mwana wa ufalme, unatakiwa ujue umeokoka, lakini sio kama umeokoka shetani ameenda likizo. Sio kwa sababu mizimu ya kwenu haikujui, inakujua, lakini inaangalia msimamo wako. Sema msimamo. Leo tuna Wakristo hawana msimamo. Akitikiswa kidogo anarudi kusujudiwa mizimu. Yaani ukitikiswa na jaribu hivi, ukilala njaa wiki, kesho anaenda kusujudia mizimu. Kwa sababu gani? Umetikiswa tumbo. Ndio maana usiheshimu sana tumbo. Chakula ni kwa tumbo. Chakula ni kwa nini? Kwa tumbo. Ukimalizana na tumbo unaenda kutokezea chooni. Kwanza mtafute Mungu maadamu anapatikana. Mizimu haitakuachia rahisi. Halo? Halo? Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Mimi nilipofungua madhabahu hapa, nilipojenga madhabahu, vita ikawa kubwa na haijawahi kukoma. Haijawahi kukoma. Vita ya mazingira. Vita ya mazingira. Angalia Daudi anapewa kiwanja kingine. Ni wapi aende kujenga? Vita ikiinuka inaweza ikakutoa kwenye hatima yako. Nimesemaje? Kabisa. Unakimbia ndoa mwenyewe. Ndoa unaipenda, unaikimbia, unaona? Unakimbia, unasema hapa sio pa kwangu. Ni vita imeinuka. Vita ikiinuka, unakimbia kazi mwenyewe. Hujawahi kuona mtu anakimbia kazini, anaandika barua kwamba nimeacha kazi. Madhabahu zimemzidi, miungu imemzidi. Madhabahu za kwao zinasema hivi, kwenu hakuna aliyefanya kazi, kwenu hakuna aliyenunua baisikeli. Wewe unaendeshaje toyo? Ndio maana kuna ajali sana za toyo, na waendesha toyo wanatakiwa waombewe sana. Unanunua gari, unasikia sauti inakwambia wewe ni wa kuendesha gari wewe. Wewe, mizimu inanyanyuka. Jesus. Karamashetere Mosaya. Unakuwa kwenye nafasi nzuri, ghafla unarudi chini. Mizimu ina tabia ya kumrudisha mtu chini, aanze na zero. The name of Jesus. Naona mtu mmoja anakombolewa. Naona mtu mmoja anakombolewa. Naona Mungu anakuinua tena. Ulipanda juu, mizimu ikakushusha. Leo natamka kama nabii, yule aliyekushusha hiyo mizimu, leo tunaipa hukumu katika jina la Yesu. Mizimu inaongea. Wa kwenu nani alisoma? Ndio maana unapeleka hata mtoto shule unakutana na vita. Sherebosakamanda shekarima ilibosaya. Unaingia kwenye familia, wanasema huyu ndo kaja, piga uchumi wao, piga uchumi wao. Wameangalia kwenye site mia, wanaona ya kwamba huyu hatamiliki mizimu yetu, huyu atapigana na mizimu yetu. Kwa hiyo wanachotokea wanapiga uchumi ili uende usujudie, au mwanaume achoke aseme ngoja nikatafute wa saizi yangu. Anasema huyu hapana, haruhusiwi kuja kwenye hili boma, kwa sababu alipoingia kwenye hili boma vitu vyetu vitaharibika. Huyu akimwangalia wanajua hawezi kuwa Nawafua hiyo mamlaka. Nawafua hiyo mamlaka. Out! Nawafua hiyo mamlaka. Mwachie, mwachie. Mwachie nimfungue. Mwachie nimfungue ndio. Namtoa kwenye hiyo miungu. Mlimkataa. Kwa nini mnamkataa huyu? Kwa nini mnamkataa huyu? Naona Mungu anauma. Toka roho ya kuparalyze. Toka roho ya kuparalyze. Mmembebesha hilo jiwe. Mmembebesha matatizo. Toka anaua. Toka na waua. Toka hiyo madhabahu. Madhabahu ya miungu. Alikoolewa, alikozaliwa. Wanasema huyu ni nani? Wanakupiga. Yes. Wewe ni nani? Yes. Unajua mizimu wanaongea nao. Huo ni mzimu.
Alikuja kwetu kufanya.
Mimi wanaongea na mizimu.
Hatumtaki kabisa.
Hamtaki kabisa, alikuja kwenu.
Tumtaki.
Kwa nini hamtaki?
Tumemkataa.
Kwa nini mmemkataa?
Hatumtaki.
Kwa nini mmemkataa?
Anatuharibia vitu vyetu.
Anawaharibia nini?
Kwa nini? Ati ameokoka.
Eti ameokoka.
Anaokoka.
Unasikia wanavyokuziaki? Unasikia mizimu inavyokuziaki?
Hatumtaki.
Eti ameokoka kwa sababu akiamua sadaka anaomba.
Anaomba kila siku. Wakati mwingine tumemtoa Bwana kaomba kamrudisha. Tunamuua sasa mume wake.
Mume wake yuko wapi?
Tunamuua.
Kwa nini mnamuua? Mmemweka wapi?
Akose mume.
Wewe ni mzimu wa nani?
Akose.
Wewe ni nani?
Tumetoka Moshi.
Umetoka Moshi.
Moshi.
Umetoka Moshi. Umekuja na usafiri gani? Cheza na mizimu nyie. Tunafundisha madhabahu. Ni sikia. Ametoka Moshi. Umekuja Moshi. Umetoka Moshi. Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Mume wake umemfungia wapi? Mmefungia wapi? Na mali zake ziko wapi? Mbona naona mali mmechukua?
Tumechukua. Tumechukua.
Mmechukua. Mmechukua nini na nini?
Vyote.
Yote.
Vyote vyote.
Mtoto wake yuko wapi?
Vyote.
Mtoto yuko wapi? Mke wake yuko wapi? Mke wake yuko wapi? Kwa nini unamtesa mke wake? Hapo kwenye mgongo ameweka nini? Kwenye kiuno ameweka nini? Kwa nini umefungisha ndoa nyingine? Kwa nini ana ndoa mbili? Kwa nini ana ndoa mbili? Na piga hiyo ndoa. Piga hiyo ndoa ya mizimu. Piga ndoa ya mizimu. Piga mizimu inayoua mama mkwe. Piga hiyo mizimu. Toa hiyo mikono, unaona anajinyonga. Piga hiyo mizimu ya kunyonga watu. Piga hiyo mizimu. Piga wewe mzimu. Piga, ondoka. Piga na kuua kwa jina la Yesu. Unamwachia mwachie. Unamwachia mwachie.
Tumetoa sadaka. Sadaka tumetoa.
Umetoa sadaka. Umesikia nini waambia?
Tumechinja.
Wamechinja.
Alafu mtoto wa rais.
Mmechinja. Mmechinja mbuzi, kondoo. Mmechinja nini?
Ng'ombe.
Mmechinja ng'ombe. Ni dume?
Shinga. Hela nyingi sana.
Hiyo ng'ombe shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Ni hela nyingi. Hela nyingi.
Hela nyingi. Mmechinjia wapi?
Koko.
Mmechinjia wapi? Sikia, Moshi. Moshi sehemu gani?
Marangu.
Marangu. Na hapo ni hatari sana.
Kwani?
Mlipochinja mkafanyaje? Sikia, mlipochinja mkafanyaje?
Kuharibu.
Mkaharibu.
Kila kitu.
Mmeharibu kila kitu. Mmeharibu nini? Mmeharibu nini?
Vyake. Na hawatajenga. Kwao. Tumewaharibu.
Hawatajenga.
Hakuna.
Hakuna.
Tumeharibia.
Na ndoa yao iko wapi?
Na ndoa yake hatumwozesha. Mume yake tunamuua.
Mume wake mnamuua.
Tunamuua.
Wewe ni nani? Wewe ni nani yake? Wewe nani yake? Wewe nani yake? Kwa nini usemi jina? Fungua kinywa. Wewe nani yake? Unataka kumuua. Wewe nani yake? Wewe nani yake? Uko hai umeshakufa.
Shangazi.
Uko hai umeshakufa.
Uko shangazi. Babu yake.
Babu yake. Ndo anayemtesa. Ndo amechukua afya yake.
Afya yake.
Amechukua.
Alitaka miliki.
Alitaka
tumilikie vitu vyake. Akakataa. Eti mke wake.
Akakataa.
Eti anamiliki.
Mlitaka mrithishe vitu vyake.
Akakataa.
Akakataa. Alipokataa ikawaje?
Tunamkomesha. Tunamkomesha. Komesha kabisa.
Mkamkomesha. Unamfungua mfungue. Mnatumia sadaka. Ngoja nirudi hapa. Uone hao watu wako. Naomba ukae, naomba ukae. Naomba ukae. Nawapa adhabu muda sio mrefu. Angalia wanachokifanya. Sana sana wametoa sadaka. Angalia wanachokifanya. Nyie kakaeni, acheni. Kaeni. Wacha. Hesabu 23 mstari wa kwanza.
Wamesema wametoa sadaka, sikia wanachofanya. Hii miungu inachofanya. Ndio maana nakwambia kaa stand by. Mizimu ndio inakuchelewesha, mizimu ndio inakuzuia, mizimu inakupinga. Usiolewe, inaua ndoa. Unataka kujenga, huwezi kujenga. Ukitaka kununua kiwanja unaahirisha. Ukitaka kuanzisha biashara unaahirisha. Naomba mnisomee, mimi bado nahubiri.
Balaamu akamwambia,
Nimeona tu mzimu limekuja hivi linaniangalia vibaya. Mimi kwa sihubiri mizimu. Ikihubiri hapa lazima aondoke kwanza aseme anataka nini. Yaani nahubiri naona anapiga skadi. Anazuia. Kwa nini ulikuwa unazuia nisubiri? Kwa nini ulikuwa unazuia nisubiri? Ndio maana waombaji muwe makini sana. Ndio maana umeitwa mlinzi. Nikwambia madhabahu ina nguvu. Hizi ni madhabahu, ni babu huyu. Anasema yeye ndo anataka afanye nini? Mume wa huyu abebe mikoba. Wameharibu kazi, wameharibu ndoa, wameharibu chochote. Angalia wanachokifanya, angalia wanachokifanya. Soma Hesabu 23 kuanzia mstari wa kwanza.
Hesabu 23 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Balaamu akamwambia Balaki,
Ehe. Hawa ni wachawi. Sema wachawi wanaroga warokole.
wachawi wanaroga,
Sema wachawi wanaroga warokole.
wachawi wanaroga walokole.
Wewe unafikiri hawakurogi? Ndio maana ukiokoka acha kukaa mguu mmoja ndani mguu mmoja nje.
Amen.
Kaa kwa Yesu vizuri. Kaa kwa Yesu vizuri.
Vizuri.
Madhabahu za kwenu ukianza kufunguliwa, ngoja nikwambie, kuna watu wengine wanafikiri ameshafunguliwa amemalizika. Ngoja nitakwambia huko baadaye, bado naendelea kufundisha. Madhabahu unaweza ukafunguliwa hata miaka 10 bado unafunguliwa madhabahu ya kwenu, kwa sababu madhabahu ya kwenu ni asili wewe ulivyo, ni damu, unapigwa DNA. Inasema huyu ni wa kwetu. Kwani huyu anarogwa na wachawi? Huyu anarogwa na nini? Mizimu. Huyu ni mzimu, hautaki huyu, hatakiwi kwenye boma, hatakiwi kwenye familia, na ataishi maisha magumu asipofunguliwa. Unaona mume wake unasema tunataka kumuua mume wake, kuna mahali yuko, arudi asirudi, tunamrudisha mume wake huko mlikomficha, tunamrudisha, tunamrudisha, tunamrudisha. Mlimfunga sisi mizimu, tunamrudisha. Jesus amekuja na nani? Na leo utakwenda kupambana nao. Wakiona kazi ya Mungu inainuka, wanairudisha nyuma. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Wanaroga mpaka watumishi wa Mungu, wanaroga mpaka kanisa, wanaroga mpaka mchungaji, wanaroga mpaka washirika, wanaroga mpaka watoto wako. Nasema wapigwe leo, nasema wapigwe leo. Wewe ambaye ni mstaarabu, sema piga kwa jina la Yesu, piga wakina Balaamu. Ndio naombaga hivyo, ndio naombaga hivyo, ndio naomba hivyo. Balaamu namjua wewe, naomba ukae uone alichofanya Balaamu. Hata kama unaomba maombi ya kitoto.
Madhabahu saba, ukaniandalia hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami.
Hebu naomba watu saba hapa. Najua Yesu alifundisha sana kwa mifano. Watu saba, kimbia. Hamjafika? Watu saba. Huyu ni Balaamu, ana akili. Unaona wamesema ametoa nini? Ng'ombe. Mchawi anairoga Israeli wasiende. Mchawi anaroga watu wa Mungu wasiende. Mchawi anaroga na arogi kawaida, anaroga kwa viwango. Nisikilize, mchawi akikuroga anakuroga kwa viwango. Mko saba? Sita, saba, okay. Saba. Turudi hapo, soma. Naomba usimame.
Simama usome. Anatoa, angalia anapoaroga hao watu. Harogi kienyeji yenyeji. Anaroga ameenda na sadaka. Ndio maana ni ngumu sana kuvunja madhabahu zinazokuchelewesha bila sadaka. Kuna watu wanapigana vita ya maombi. Napiga wachawi, piga waganga. Wewe sikiliza unapokuwa unawapiga wenzako wanachotumia. Wasikilize vizuri. Sikiliza.
Mstari wa 3. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba.
Ametengeneza madhabahu.
Saba.
Mchawi anatengeneza madhabahu.
Saba.
Wewe una madhabahu moja. Yeye ametengeneza madhabahu ngapi? Yaani kaongeza viwango. Angalia. Hii ni madhabahu moja. Hii ni madhabahu ya pili. Hii ni madhabahu ya tatu. Hii ni madhabahu ya nne. Hii ni madhabahu ya tano. Hii ni madhabahu ya sita. Hii ni madhabahu ya saba. Kaijenga nani?
Balaamu
Balaamu. Alafu na hizo madhabahu kafanyaje?
akatoa sadaka.
Nisomee hizo sadaka. Soma hizo sadaka alizotoa.
Akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja,
Ng'ombe mume, sema ng'ombe.
ng'ombe mume
Kwenye hii madhabahu si wako sikajenga madhabahu saba.
nje
Kaweka ng'ombe hapa mmoja na nini?
na kondoo,
Na kondoo mmoja. Na hapa ng'ombe mmoja na kondoo mmoja.
ng'ombe na kondoo mmoja,
Mpige mahesabu. Ngapi hizo? Hapa ng'ombe mmoja na nini?
ng'ombe mmoja na kondoo mmoja, ng'ombe mmoja na kondoo mmoja, ng'ombe mmoja na kondoo mmoja, ng'ombe na kondoo, ng'ombe 14.
Na hapa, na hapa, na hapa, na hapa, jumla ngapi? 14. Amejenga madhabahu saba ili kuwazuia wana wa Israeli wasiende. Mchawi anajenga madhabahu saba ili kuzuia maisha yako yasiende. Amejenga madhabahu saba. Huyu ni mchawi. Balaamu ni mchawi. Ili acheleweshe Israeli, kajenga madhabahu saba, kasimamisha sadaka. Wewe unasema napiga wachawi, napiga wachawi. Na wewe sadaka zimesimama. Mwenzako kasimamisha nini?
Sadaka.
Sadaka. Ni madhabahu saba. Imagine hii ni madhabahu ya Mungu. Ijengwe nyingine hapa na nyingine hapo ziwe saba, alafu tusimamishe sadaka. Hiyo vita inayokuandama itakuandama tena. Kama kuna madhabahu moja tu na yenyewe ni ghali sana. Angalia ukitaka kuja kanisani, angalia unavyoteseka kuanza kutafuta sadaka. Sadaka. Mchawi yeye ahangaiki. Ng'ombe saba kapata na kondoo, ng'ombe nyingine kapata na kondoo, ng'ombe nyingine kapata na kondoo, ng'ombe na sadaka zote ngapi? 14. Ili kufanya nini? Soma.
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
Ehe.
Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
Analaani nini? Anatoa sadaka kwa ajili ya kulaani nini?
Israeli.
Israeli. Anatoa sadaka. Huyo ni mchawi. Angalia huyu mama anafunguliwa. Mchawi amesemaje? Wametoa nini kwa ajili ya kumuua nani?
Sadaka.
Mume wake. Sasa na huyu Balaamu ametoa sadaka kwa ajili ya kuilaani nini? Israeli, ili Israeli wasiende. Kuna watu wengine hamwezi kutoka mpaka mmekutana na madhabahu ya kweli, mpaka mmekutana na madhabahu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana ni ngumu sana mchungaji kuwatoa watu ambao wamenaswa na madhabahu za namna hii. Hizi ni madhabahu ngapi? Zina sadaka ngapi? 14. Haya, unaenda kwa mchungaji akomboe ardhi yako, Huna hata sadaka.
Ikianguka simu yangu.
Mchawi anajua ng'ombe sio kuku, sio mbuzi, ng'ombe. Ngoja niwaambie, vita nyingine unayopambana nayo ni madhabahu. Umeona sadaka wanazotoa hao wachawi? Huyu ni mchawi, anatoa sadaka ili kulaani Israeli wasiosogee, waende kwenye nchi ya asali na maziwa. Mungu ameshawapa nchi ya ahadi ya baraka, lakini huyu mchawi anasema hawa watu hawataenda, hawataenda, hili kanisa halitaenda, hili kanisa halitaenda. Nini walienda kutoa ng'ombe, wakasema hapa huyu mtumishi aondoke. Madhabahu saba. Nikuulize wewe, ukitaka kupambana na mchawi anayekusumbua unatoaga sadaka ngapi? Halo? Alipotoa hizo akaona iendi, akaenda kwenye mlima. Sema mlima. Akapanda mlima, akasema labda ngoja nikawapige kumlima huku nikiangalia Israeli chini, mimi nipande juu ya mlima sana ili niwaangamize hawa, nione wanapopigwa. Sadaka za kwanza hazikufanya kazi, akaenda kuandaa tena sadaka. Hebu nisomee tena, nisome kaeni hapa hapa, Hesabu 23 mstari wa 29.
Neno la Bwana linasema, Balaamu akamwambia Balaki, haya unijengee hapa madhabahu saba, kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Ehe. Ehe. Anarudia tena mara ya ngapi?
Ya pili.
Hivi naongea na watu wanaonisikiliza au madhabahu zimekamata? Madhabahu zinawazuia msisikilize hata mahubiri. Unajua nahubiri napata shida. Kwa nini napata shida? Madhabahu zinapumua. Zinasema, he, huyu mchungaji na hao wanaenda kuvuka tena. Na hao wanaenda kutoka kwenye madhabahu za giza. Alipoona ile madhabahu ya kwanza amejenga saba, wameshindwa kufanya kazi, akajenga tena ngapi? Saba. Waje watu saba tena hapa, uje uone vita unayopita nayo hapa. Wewe si unyanyuki baba. Ukiona unyanyuki wewe fanya kwako. Unajua watu wengine ni waoga. Nenda pale. Na ukiwa umefunguliwa, achana na uoga. Au ndo madhabahu zinapumua. Unajua hapa nafundisha lakini ni vita sana. Anajenga tena madhabahu zingine ngapi? Saba. Na ile madhabahu anaendelea kufanya nini? Soma.
Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema, akasogeza sadaka, ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu.
Ehe. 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 Ehe.
Imeisha.
Bwana Yesu atusaidie. Akajenga tena madhabahu. Jumla zikawa ngapi? 24. 8. Sasa mchungaji anafundisha. Mchungaji anafundisha, wakati Mungu ananifundisha hili somo la madhabahu, akaniambia, mwanangu, hakikisha watu wanatolewa kwenye hizi madhabahu. Ikiwezekana weka semina, hawa watu wajaribu kuondolewa kwenye hizi madhabahu. Wengine ni madhabahu za ukoo. Tumeona huyu anateseka, mume wake anateseka. Mama, mume wako yuko wapi?
Alienda kanisani.
Nimekufungua hapa, eh?
Alienda kanisani. Alienda kanisani.
Alienda kanisani.
Ila Ijumaa alikuwepo.
Eh?
Alienda kanisani ila Ijumaa alikuja, waliokuwepo Ijumaa walikuja.
Ijumaa alikuja.
Ndio.
Ana shida gani? Mbona wanasema anataka kumuua?
Aliparalyze kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Aliparalyze kuanzia
Kichwani mpaka miguuni.
kichwani mpaka miguuni. Kwa hiyo ameparalyze upande mmoja, kwa sababu wamesema wanataka kumuua, hawataki kumuona, na wamesema kwenu kwao ni wapi?
Pande mmoja. Sasa Moshi.
Moshi wapi?
Marama.
Marangu.
Wamesema wamesimamisha ng'ombe mzima, walisababisha ng'ombe mzima ili kutuma paralyze ng'ombe mzima. Lakini hapa kwenye Biblia ndio maana nimekwambia kuna madhabahu, wakati na kufundisha kuna madhabahu zinazokufunga walizosimamisha ng'ombe, mbuzi, watu. Mwingine nilimwambia mama mmoja, huyo mama shida yake alikuwa akikaa hivi, anachomwa chomwa kila mahali, anachomwa chomwa, anachomwa chomwa, yaani ana misumari inamchoma. Wakati namuombea, unajua mzimu wa mume wake ukanyanyuka, ukamwambia kazi niliyokuwa nafanya mimi ndo anapasa afanye na yeye. Ulikuwa unafanya kazi gani? Anasema yeye alikuwa anaenda usiku, anakuja na watu wakiwa wazima, anachimba kaburi kwenye mlango wa kuingilia, anachimba kaburi, anaweka watu kule wazima, sio wamekufa, wazima. Mtu anaingia analia, anafukiwa. Akimaliza mwezi mwingine hivyo, mwezi mwingine hivyo. Anasema kwenye ile boma amezika watu 45. Wa 45 nadhani alikuwa na mizimu mikali ndio ulimuua. Kwa hiyo na yeye wakamzika nao. Nikamwambia hakukuzika kwenye makaburi, asema kule kwenye makaburi walipokuwa wanaenda kuzika walizika kitu kingine, ila yule wa mwisho niliyemmalizia niliondoka naye alininyonga. Umeona alipokuwa anajinyonga? Umeona huyo alipokuwa anafunguliwa anajinyonga? Anasema tulimnyonga tukaondoka naye. Namuuliza mama, mume wako alikufanya? Anasema tuliona anajikaba anajikaba anajikaba, usiku amelala, usiku saa 8 amelala. Anasema anamtoa mikono anarudia anajinyonga mpaka akatoa ulimi nje na macho nje akafa. Kwa hiyo na huyu mama anapasa arisi mikoba ya nani? Ya mume wake. Halo, Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako, leo hii nahitaji kutoka kwenye madhabahu niliposhikiliwa katika jina la Yesu. Amen. Isaya 6 mstari wa kwanza. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Hapo wametengeneza madhabahu nyingine ili kuipiga Israeli kwa chini. Mungu akawatokea, akawatetea Israeli. Kuna watu Mungu leo atawatetea vifungo vyenu. Atawatetea vifungo vyenu. Atawatoa kwenye hizo madhabahu. Atawatoa kwenye hiyo miungu. Atawatoa kwenye hayo mapito. Mungu atawatetea. Na ukitaka kujua mtu anayeteswa na miungu, cha kwanza, huyu mtu ana roho ya kukata tamaa. Utamjuaje huyu mtu ametekwa na miungu ya kwao au madhabahu za wenyeji, madhabahu za miungu kama hao kina Balaamu anawaroga watu? Cha kwanza, huyu mtu anakata tamaa. Cha pili, huyu mtu mambo yake hayaendi. Ala, utamjuaje huyu mtu? Nadhani hata mambo yenu hayaendi. Uongo kweli? Yana mambo yenu yako vizuri? Hayaendi. Mtu aliyekamatwa na miungu, cha kwanza anakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Kwa nini wanakukatisha tamaa? Wanataka ufe, sababu ana damu ya kumwaga damu. Halo, miungu ilimtoa bosi mmoja, yuko ofisini. Wewe unabidi urudi kwenye masale, kwenye miungu. Kwetu tunasema emilamula. Masale ya huku kwetu tunasema emilamula. Hilo jani ni baya sana, hilo jani ni baya sana, wanalitumia sana washirikina hilo jani, na wamamizimu wanatumia sana hilo jani. Sisi kwetu wanawekaga kwenye mipaka, wanaweka kwenye mpaka huu na mpaka huu, ili mtu asiingie kwenye mpaka wake. Kwa hiyo akasema anabidi atoke pale aende atumikie madhabahu ya babu yake. Akarudi kijijini, akaenda akajenga vijumba, akaanza kuagua. Mtu anayeteswa na mizimu Asipofunguliwa baada ya muda anaenda kuwa mganga wa kienyeji. Halo, nisikilize, naongea na madhabahu za kwenu, najua zinachukia, lakini acha nikupe hiyo siri. Usipofunguliwa madhabahu zile zitakufanya uishi maisha ambayo sio ya kwako. Utaugua magonjwa usiyoyajua, na kumbe ni ile mizimu inakuletea magonjwa, inakuletea magonjwa, inakuletea magonjwa, na hayo magonjwa ukienda hospitalini hayaonekani wala hayatibiki. Halo, yule mtu akaacha kazi. Nani atakaa na mtu anaanguka kifafa kila siku ofisini? Kuna watu wanaanguka vifafa. Siku nyingine nikamwambia binti mmoja hapa, kifafa, kifafa. Unajua ile mizimu inasemaje? Huyu sio kifafa, anatakiwa akashike tu mikoba ili kifafa kimwachie. Nimekwambia namba moja, nisikilize. Mtu anayeteswa na hii miungu, namba moja, ana roho ya kukata tamaa. Namba mbili, mambo yake hayaendi. Na kazi ya ile miungu inataka kukuhamisha mpaka kanisa. Angalia wana wa Israeli, kilichowakwamisha ni nini? Ni ile miungu saba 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 iliyosimama hapa na sadaka zao. Wanasimamisha mpaka kanisa haliendi, kanisa halisogei. Kwa nini? Miungu saba imebeba na sadaka. Ndio maana jifunze kumwombea hata mtumishi. Siku moja Mungu akaniambia, jifunze kuombea watoto wako. Kuna vita ikikutafuta wewe inaenda kupumulia kwangu, kufuatana na refu ya utumishi ulionao. Kwa hiyo ikishindwa kumwingia mchungaji, itaenda kupiga wale walioko karibu na yeye. Ndo kazi ya miungu, ndo kazi ya wachawi. Kwa nini walisimamisha hizi sadaka? Ili kuwazuia wana wa Israeli wasiende, lakini Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli, wakashinda ile vita katika jina la Yesu. Kazi ya hii miungu itamfanya mtu asiolewe wala kuoa. Utachumbiwa na kuachwa, lakini sio kuolewa. Ni hii madhabahu zinasimama. Balaamu kasimama. Angalia mtu mmoja aliyekwama na ajui kwamba amekwama, lakini anajua yuko salama. Huyu mtu alinishangaza kabisa. Hebu tumwangalie na yeye. Angalia, naomba muangalie ili tumalize, tukafanye maombi, tuingie kwenye ibada ya pili. Hiyo ibada ya pili ndio taenda kwenye milango. Fungua watu, ponya watu wanaoteswa na madhabahu za huzuni. Watu wana madhabahu za huzuni, hata ukitamka neema hauwezi kupokea. Kwa sababu gani? Ziko madhabahu zinaapia, zinasema huyu ni wa kwetu. Leo zinakuachia, leo zinakuachia, leo zinakuachia. Natamka hivi, leo zinakuachia. Na Balaamu akiwa ndani ya mtu, kazi yake ni kumwekea moyo mgumu, asiamini ya kwamba Mungu yupo anaweza kuponya. Nilipojua hiyo siri, nilimwambia hautaweka moyo mgumu kwa watu. Angalia huyu mtu ambaye na yeye alinaswa na hajui amenaswa, hajui amenaswa, hajui yuko kwenye hicho kitanzi, lakini Mungu akamnasua, akamnasua. Isaya 6, Isaya 6 mstari wa kwanza. Hebu tusome na huyu mtu alikuwa kwenye kitanzi tayari.
Neno la Bwana linasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, naye alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu nimepotea.
Kwa maana huyo ni nani?
Isaya.
Isaya. Ole wangu. Hebu sema ole wangu, kwa maana nimepotea.
Ole wangu, kwa maana nimepotea.
Kilichompoteza ni nini? Ngoja uone. Inawezekana umeokoka lakini una tabia mbaya. Isaya ameokoka, lakini angalia, alisema ole wangu kwa sababu
Nimepotea kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
midomo michafu. Aya. Alijigundua. Haimaanishi kwamba umeokoka, haimaanishi kwamba umeokoka kwamba utatenda dhambi, haimaanishi kwamba umeokoka adui hawezi kukuvamia, haimaanishi kwamba umeokoka kwamba hutaki ukombozi. Huyu ni nabii amejigundua ya kwamba ana midomo. Wewe umejigundua una nini? Kila mmoja ni kujitathmini. Huyu ni Isaya akajigundua kuna madhabahu za asili, kuna madhabahu za asili zimemshikilia, kuna madhabahu za asili ambazo hajafunguliwa. Ameokoka ndio, anatabiri ndio, ana kitu cha Mungu ndio, ni mwimbaji ndio, ni mtoaji ndio, lakini ana midomo. Heri yake alijigundua.
Amina.
Ni wangapi wanaojigundua leo? Eti tujitathmini sisi. Ni wangapi wanajigundua tatizo walionalo? Haimaanishi kwamba ukiokoka ndio kwamba asili zimekuachia. Inawezekana bado zipo zinatenda kazi. Na alipojigundua ndipo malaika akaruka akaleta kaa akaweka mdomoni. Maana yake nini? Ndipo madhabahu ya Mungu ikainuka ikamsaidia. Hebu sikiliza, soma hapo vizuri, malizia.
Nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Anakaa, sema anakaa.
Anakaa.
Maana yake huyu ana magrupu, maana yake huyu ana makundi. Inawezekana tukitoka hapa kuna watu nakutana nao ni pere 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 pere, masengenyo. Ninakaa kwenye watu wa midomo. Kumbe unaweza ukawa na watu wakaondoa hatima sahihi ya Mungu wakaweka hatima yao. Halo. Ndio maana nilifundisha tabia njema inaondoa tabia mbaya. Ukikaa na watu wa tabia mbaya, na wewe unakuwa na tabia mbaya. Angalia huyu nabii, kilichomfanya midomo yake iwe michafu, anakaa na watu wenye midomo. Chunga sana, chunga sana, chunga sana. Hizi madhabahu hazitamaanisha ya kwamba wewe mwimbaji, hazitamaanisha kwamba wewe Mungu alikusikia sana. Hizi madhabahu zinaweza zikamvaa mtu yoyote. Huyu ni Isaya, lakini alijigundua kwamba ana midomo michafu. Piti ikaondoa hatima ya Mungu. Anasikiliza, anamaliza. Wakija yeye asubuhi kuanza kazi, anawekaga kikao kila siku. Anasema, Vivian, hebu niambie, jana uliniambia fulani yukoje? Niambie Moses ana shida gani? Naanza kumfanyia hivi. Akamwambia, niambie ulisemaje? Niambie. Alafu anajikausha ni kama yani hataki. Hataki. Na ngoja nikwambie, kanisani kuna watu wa aina hizi.
Kuna watu wamekaa kwa ajili ya kuzima taa ya ndani na kuna watu wamekaa kwa ajili ya kuzima taa ya nje. Wale wa kuzima taa ya ndani watahakikisha wale walioko ndani wametoka nje, na watahakikisha wale walio nje hawaingii ndani kwa kutumia vinywa vyao. Na cha kwanza wanakimbiliaga kwenye madhabahu. Wanakimbiliaga wapi? Kwenye madhabahu. Hapo watu wapo, kila makanisa wapo. Asipoongea, asipoona kanisa lina ugomvi, hapati amani. Yeye akiona watu wanagombana ndio furaha. Kazi yao ni kuzima taa ya wapi? Ya ndani. Na wapo watu wengine akiwa kule nje hawezi kushuhudia matendo makuu ya kanisani, ataua. Mtu anakuambia nataka kwenda kwenye ile kanisa. Hey, kwenye ile kanisa nenda, ile ndo kaburi, nenda ukafe. Na yeye hatoki, lakini anaua na wengine ili wasiingie. Watu wa namna hiyo wako kanisani, hawako nje, wako kanisani. Mungu atusaidie. Unapowasha taa ya ndani na taa ya nje, unakuwa kama yule mwanamke aliyepeleka habari njema. Sio kwamba habari mbaya haikuwepo. Habari mbaya ipo kwa sababu ya kuwavusha watu waende. Habari mbaya ipo kwa ajili ya kumvusha Ana apate mtoto. Habari mbaya. Yale maneno ya Ana ya Penina ndiyo yalimfanya Ana apate mtoto. Kwa hiyo kuna maneno mengine, mwana wa Mungu, kama yamekuja kukutoa kwenye nafasi ya Mungu, lazima uchukue majani, pamba, uzibe huku, uzibe na huku, uendelee na safari. Lakini ukikamatiwa hapo, baada ya muda wanakusimamishia zile sadaka saba, wanakuua, na kanisani hatutakuona, na mbinguni hautaenda ukajitetea kwamba nilisema maneno nikaacha kwenda kanisani. Mungu naomba nipite lango hili. Atakwambia rudi. Wewe uliwekwa mlinzi, na kazi ya mlinzi ni kuangalia usalama. Kwa nini wewe mlinzi umebaki? Kwa nini umenyang'anywa bunduki? Wewe ulikuwa umeshika bunduki, kwa nini umenyang'anywa bunduki? Kilichokuleta hapa ni nini? Bwana Yesu atusaidie. Isaya anasema mimi ni mwenye midomo. Soma kwenye midomo michafu. Mimi ndipo nilisema
Ndipo nalisema,
Ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
ole wangu, kwa maana nimepotea. Midomo michafu. Kwenye watu wa midomo michafu. Unaweza ukawa na tabia nzuri, lakini ukaharibiwa na watu waliokuzunguka. Ndio maana jifunze kuwa na marafiki sahihi. Mungu akuinulie marafiki sahihi ambao hawataharibu hatima yako. Kuna wale walioinuliwa na Mungu ili wasogeze hatima yako mbele, lakini kuna walioandaliwa kuua hatima yako. Mimi ni mchungaji, ningekuwa ninabeba vyote, ningekuwa nimeshaacha huduma, lakini Mungu aliniambia au wameinuka ili kuua hii madhabahu. Kumbuka hii madhabahu walisema hawataki kuiona kwa sababu inaua vitu vya watu. Halo? Malaika akaruka. Soma hapo malaika aliporuka. Akaruka akaleta kaa, akamweka, manake madhabahu ikiwepo kazi yake ni kukutetea ili usife.
Amen.
Malaika akaruka akasema, mtumishi wa Mungu hauwezi kuwa na midomo michafu. Akaweka lile kaa ndani yake akamsaidia. Maliza.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka
Akaruka huyo ni malaika Malaika alikaa kwenye madhabahu kwa ajili ya kumtetea mtumishi wa Mungu. Kama asingekuwepo, angalia alipomaliza kumrushia lile kapu. Maana yake alipomaliza kumrushia ile nguvu ya Mungu, ghafla akasema ni
Amina.
watu wakiwa wamefungwa na madhabahu za miungu na maagano, watu wakiwa wamefungwa na madhabahu za maagano, madhabahu za giza, watu wakiwa wamefungwa na madhabahu za ardhi. Tuliona ile madhabahu aliyokaa Daudi, ya kwanza iliachiwa tauni mpaka Mungu akamwelekeza madhabahu nyingine ya kununua. Jesus, kamata sadaka yako. Natamani ibada ya pili Mungu anipe iliyo sahihi. Lakini kama kuna madhabahu ya miungu, madhabahu za wachawi, oh, kina Balaamu waliosimamisha sadaka saba, oh, Baba wa mbinguni, tazama tumeshika sadaka na sisi. Naomba ukaongee na kila mmoja, naomba ukanene na kila mmoja, naomba ukamwelekeze kila mmoja. Baba wa mbinguni, fufua kila kilichokufa. Baba, tumeshika sadaka hizi, tunaomba hizi sadaka zikatutetee katika jina la Yesu mwana wa Daudi aliye hai. Baba, hakika tumeomba, hakika Baba tumekushukuru na kukuinua, ni katika jina la Yesu. Hakika tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Sasa sikiliza, wakati unatoa hii sadaka yako, sikiliza, sikiliza. Wakati unatoa hii sadaka, kuna maelekezo Mungu atakupa. Kama kuna vita unaipitia na imekuwa hiyo vita inajirudia rudia, nisikilize vizuri, imekuwa hiyo vita inajirudia rudia. Unajua kuna vita inayojirudia, yani kuna shida inajirudia, yani mwaka huu imejirudia, mwaka ule imejirudia, mwezi huu imejirudia. Kuna vita inazunguka inazunguka, unaona kuna vita haisogei, haiendi. Hakikisha unasikia sauti ya maelekezo. Amina. Inawezekana kabisa hizi sadaka wamezisimamisha ili wewe usitoke, na wewe usikie Mungu atakwambia nini. Inawezekana leo una hiyo sadaka yako ya kawaida, lakini ukirudi nyumbani Mungu shambani. Kwa hiyo unaishi shambani. Oh, Baba asante. Ni mgeni. Umekaa muda gani pale? Tangu mwezi wa 10 mwaka jana. Haujajua ni sehemu gani unaishi? Jesus, una vita, leta za kufungua. Unaota ndoto gani? Huu mwili unauona sio wa kwako huu. Kuna kitu kinakula huu mwili. Kuna ugonjwa unaupitia. Umesikia? Kuna kitu kinakunywa damu yako. Simumpe tu maiki ajieleze. Uona mtu yuko kaa kama huko kanisani, watendakazi mwe sharp. Naomba msiwe mnakumbushwa majukumu yenu. Ehe. Umeenda?
Bwana Yesu asifiwe. Nilienda hospitali nikaambiwa damu ni ndogo.
Damu ni ndogo. Unaitwa nani?
Naitwa Godbless Bonaventure.
Kwenu ni wapi?
Ni Mwanza.
Mwanza. Kwa hiyo akasema damu ni ndogo.
Ndiyo.
Una damu ngapi?
Ni 9.7.
9. Ukilala unaota ndoto gani?
Mwanangu anaota mabaya lakini huwa siyakumbuki.
Mandoto mabaya uyakumbuki.
Siyakumbuki.
Una familia?
Ndiyo.
Una nini? Una mume?
Lakini tu
Lakini mume ni ameakubali kabisa mume ni Una watoto?
hapana.
Una hata mmoja? Kwa nini?
Ndio hivyo tunaona.
Aisee, kazi ninayo. Amina, katoe sadaka yako mwanangu. Bariki. We baba simama. Oh, Jesus. Sogea tu Usiniogope. Natisha kwani mimi ni simba? Una shida gani? Sasa usiogope. Ninakuita kwa ajili ya faida yako. Mbele yako ninaona kuna vita. Vita vizuri. Ila